Assalamu alaikum Tanzania, mimi ni Erasto Gidion Peter. Karibu katika kipindi cha uchambuzi unaokuja kila baada ya matukio mbalimbali kuweza kupita na kila baada ya mitafaruku ya michezo kuweza kutokea. Mimi ni Erasto Gidion Peter nakuletea uchambuzi huu wa moja kwa moja kuhusiana na mpira biliani, mpira ambao wengi wa Tanzania wanapenda kuona, na ni wachezaji gani wanafaa kwa mpira biliani utaweza kuwatambua leo. Asante kwa wadhamini wa kipindi hiki, na uchambuzi huu unakujia moja kwa moja kutoka mji wa madini, manispaa mpya ya mji wa Kahama, na karibu sana kuweza kushuhudia, kuweza kutazama na kuweza kusikiliza uchambuzi yakinifu kuhusiana na mpira biliani. Naam, mpira biliani ni mpira ambao wengi wanapenda kuutazama na wengi wanapenda kufahamu. Kwanza, mpira biliani una sababu kuu mbili. Ya kwanza kubwa kabisa ni namna ambavyo ma midfielders wanacheza. Pili ni namna ambavyo timu ina press mashambulizi kwenda mbele, na hizi ndizo main point kuhusiana na mpira biliani. Na mpira biliani unachezwa hasa hasa katika eneo la katikati, namna ambavyo viungo wanaweza wakapresi na namna ambavyo viungo wanaweza wakainyumbua timu na kuweza kuwa kama kitu kimoja. Na tukitazama katika ligi yetu ya Tanzania bara, ligi ya Vodacom, tunaweza tukatazama wachezaji wengi, hasa wachezaji wa Simba na Yanga, viungo mafundi sana ambao wanaweza wakacheza pira biliani. Wa kwanza kwangu mimi naweza kumpa Larry Bwalya, ni mchezaji ambaye anacheza vizuri sana na anaonyesha mantiki nzima ya pira biliani. Na tukizungumzia upande wa pili, tunaweza kumuona Faisal Salum, mtoto ambaye anatokea kwenye marashi ya karafuu, anaweza akacheza vizuri sana mpira biliani, na tunaona pia katika timu ya taifa ameweza kucheza vizuri katika eneo la midfielders. Alikuwa ni mtu ambaye anatulia, ni mtu ambaye ana pressing kwenda mbele, ni mtu ambaye anaweza akatazama midfielders wengine na anaweza akawachanganya namna ya movement zake, namna anavyo press, namna anavyopeka mashambulizi, namna ambavyo anakaba na namna ambavyo anajipossess katika eneo la katikati. Tukimtazama pia Larry Bwalya amekuwa ni mwiba katika mechi za hivi karibuni. Katika mwaka huu 2020 ameonekana ni bora na ni mkubwa zaidi kulingana na uwezo wake wa kuchezea mpira, kulingana na uwezo wake wa kucontrol mpira, wa kudribble na namna gani ambavyo anaweza akaplace kwenda kwa washambuliaji wengine. Larry Bwalya ameonekana ni mwiba zaidi kwa kipindi hiki kutokana na mpira huu biliani. Na mpira huu biliani mantiki yake kubwa ni kwamba ni kuweza kututazamisha sisi ambao tunaweza kutazama na kuona ladha ya mpira na kuona umantiki mzima wa mpira na kuweza kutazama mpira ambao unachezwa ni mpira ambao unafurahisha, ni mpira unaotazamika, ni mpira ambao ukiutazama unatamani dakika 90 zisiweze kuisha. Mfano mzuri, ukitazama kiungo kama Faisal Salum akiwa free, afu nyuma yake akawepo Mukoko Tonombe, unaweza kuona dimba la katikati wanaweza wakacheza vizuri kwa pressing nzuri kama timu ikitulia na kuweza kupress vizuri kwenda kwa washambuliaji. Na pia ukitazama Larry Bwalya akikabiwa vizuri pale na Ruanga ama Mkude, anaweza akapress vizuri mashambulizi akawa free, anaweza kumove, anaweza akarotate namna gani ambavyo anapush mashambulizi kwenda mbele. Kipindi hicho hicho anakuwa anabonyea chini kidogo, anaweza akatumia huo mpira ambao ni mpira biliani wengi tunapenda kutazama. Anaweza akatoka eneo la katikati akapress kidogo kwenda mbele na akarudi kidogo kipindi tunashambuliwa, lakini atakapopata mpira kipindi anashambuliwa hakurupuki tu kubutua mpira, anatuliza mpira, anaanza kucheza, anaanza na eneo la katikati, wana dribble vizuri pale, wana possess namna ambavyo wanaenda kutafuta shambulizi. Unaweza ukatazama kabisa kwamba huu ndio mpira biliani ambao wengi tunatamani tutazame, tofauti na ule mpira ambao eneo la katikati inakuwa limevunjika, eneo la katikati kunakuwa na daraja, unakuwa unapiga mpira kutoka nyuma kwenda mbele kwa tafuta washambuliaji pasipo kupitia midfielders. Tunatazama midfielders wengi wa Tanzania wanakuwa waoga sana wa kulitawala dimba, ambapo wengi wanashindwa watakapokutana na hizi timu za Simba na Yanga ambazo zinakuwa na midfielders wanyumbulifu, hasa hasa kucheza pira hili biliani. Unakuta midfielders anapokaa katikati habutui mpira, anatulia na mpira, ana press mashambulizi kwenda kushoto kwenda kulia, anatazama namna gani viungo wake washambuliaji wa mbele wamekaa, namna gani mafuadi wake wamekaa, anachukua mpira, anadribble polepole, anapasia.
Huku anatazama namna gani ambavyo timu yake itakuwa free, namna gani space zinaweza kupatikana, lakini sio midfielders ambaye anapokea mpira baadaye anareceive kwa na anaweza akatoa pasi kwa kuogopa, namna gani ambavyo hawezi akaumudu huu mfumo wa mpira biliani. Mpira biliani mpira unaochezwa na midfielders ambao wanajiamini, midfielders wenye uwezo wa kudribble mpira, midfielders ambao hawana papala katika kucheza mpira. Anapopokea mpira anaangalia, ana place, anapeleka. Ndio maana ukiona muda mwingi Larry Bwalya na Clatous Chota Chama wanawapa tabu sana baadhi ya wachezaji hapa Tanzania, kwa sababu anapopokea mpira anatulia, hana haraka, anachukua mpira, anadribble, anapossess, anaenda mbele, anapopossess kwenda mbele, na hamna mwingine wa kuweza kusema kwamba akimfuata kumkaba, watamfuata kumkaba wanne watatu au wawili. Ina maana moja kwa moja atakuwa ameacha mwanya kwa wachezaji wengine na kuweza kutoa pasi, na namna gani ambavyo maforward wengine wanakuwa wanapata urahisi wa kufunga, kwa sababu mabeki na ma midfielders wanakuwa wanamtazama sana yule midfielders kwamba wakamkabe kwa haraka ili wampokonye mpira, na anakuwa ametulia. Kipindi wanakuja anatoa pasi ya upendo, unakuta kipindi pasi inapigwa pasi ya juu inaenda kumfikia forward, anakuwa free, anakuwa hajakabwa. Ni namna gani ambavyo mashambulizi wanaweza wakaplace, tofauti na kwamba kiungo anapokea mpira kwa peke yake, hasubiri hata kwamba aje kugasiwa kidogo, namna gani washambuliaji ama wachezaji wa timu pinzani wamfuate ili waachie space zingine aweze kutoa, lakini yeye anapopokea mpira anabutua mbele, anapokea mpira anabutua, ina maana anajikuta anapokea mpira kwa peke yake na anatoa kwa peke yake. Namna gani ambavyo mianya ya kuweza kushambulia haionekani, na mantiki ya mpira biliani hapa hatuioni. Na tukitazama pia kwa wachezaji wengine, sasa tukitazama klabu ya Ruvu Shooting, Ruvu Shooting kidogo wanajitahidi, wanajiita Barcelona ya Bongo. Wanaweza wakajitahidi namna gani ambavyo wana wachezaji ambao wanaweza wakatulia, wana uwezo wa kuplace. Kuna Abrahamu ambaye anaweza akakaa vizuri eneo la pembeni katika safu ya ushambuliaji, anaweza akaposesi, anaweza akakaa akafunguka, anaweza akajiposesi eneo zuri, na viungo wake wanaweza kumpesia mpira vizuri, wanaweza wakatandaza dimba la katikati na kuonekana kwamba limefana kweli kweli. Hivyo magwiji wa mpira wa miguu katika ligi ya soka Tanzania bara tunaweza tukawatazama ni viungo ambao wengi sana wanaweza kaleta faida katika mpira huu biliani, na wengi tunapenda kuona ukichezwa na wengi tunapenda kutazama ukichezwa. Unatupa raha, unatupa furaha, unatuonyesha ufundi wa baadhi ya wachezaji. Hivyo Larry Bwalya, Faisal Salum, Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, pia ukimkuta pia Mukoko Tonombe, unawakuta pia ma midfielders wengi tu Tanzania, Fulzul Maganga Junior, unawakuta wengi sana wapo pale, Laurian Mpalile pia ni wengi tu ambao walikuwa wanaweza wa kutulia na kuweza kuplace mashambulizi kwenda mbele. Hiki ni kipindi ambacho kinakurejea kila siku baada ya matukio kadhaa kuweza kutokea. Hivyo mimi ni mchambuzi wako Erasto Gidion Peter, na hii ndiyo maana halisi ya mpira biliani. Na mimi ni mchambuzi, umemsikia na mchambuzi umeweza kumuelewa nini mantiki ya mpira biliani na kina nani magwiji wa mpira biliani katika soka la Tanzania. Mimi ni Erasto Gidion Peter nakuletea haya matangazo moja kwa moja na uchambuzi yakinifu baada ya matukio kadhaa ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Na kipindi hiki kimekuja moja kwa moja kwa udhamini wa Hayato TV na Msolid MC. Naweza kusema kwamba hongera kwa unayenifuatilia na karibu sana uendelee kunifuatilia na kuweza kutazama vitu ambavyo unaweza kuvifanya na kuweza kutambua mantiki ya. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Msolid MC, na pia usisahau kudondosha comment kwa kila ambacho unakiona na kwa ushauri na idea ambayo unaiona na kipi ambacho kifanyike, ama pia unaweza ukatoa neno kwamba kipi unahitaji ukifahamu kije juu yako. Asante.